Kwa hiyo wananchi hawa kilio chao kikubwa ni kupata gari la zimamoto kubwa ambalo litatafutiwa sehemu liwe na kituo maalum, badala ya kusubiri gari itoke Vwawa ama tuvuke upande wa pili ya Zambia.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Hata gari moja likishika moto kwa kule chini custom, ni Tunduma nzima imeteketea. Kwa hiyo wananchi hawa kilio chao kikubwa ni kupata gari la zimamoto kubwa ambalo litatafutiwa sehemu liwe na kituo maalum, badala ya kusubiri gari itoke Vwawa ama tuvuke upande wa pili ya Zambia kwenda kuomba msaada, kiasi kwamba inatokea upande wa Zambia kukiwa na tatizo, ina maana Tanzania tutashindwa kuokoa mali zetu. Kwa hiyo nikuombe sana mheshimiwa, kwenye jambo hilo naomba ulibebe. Wanatunduma wanakutegemea na wana imani na wewe.
Ninafahamu maumivu makubwa sana wanayopitia watu ambao wamepoteza mali zao, akiwemo mmiliki wa jengo. Watu wamepoteza mitaji, manake mitaji ndio sehemu ya maisha yao, lakini wao wanavyofanya shughuli zao za kibiashara za kila siku ndio sehemu ya uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo maumivu ya kwao ni maumivu ya serikali. Ninafahamu kwamba changamoto kubwa ya Tunduma mojawapo ni kukosekana kwa gari la uhakika la kuzimia moto. Ninafahamu hilo. Na mimi kama mbunge ambaye naamini sitashindwa hili, ninaahidi kwenu, mnipe ndani ya mwaka mmoja, miaka 2, tutaleta gari ya kisasa ya kuzimia moto ili majanga yanapotokea kwa dharura tuweze kuyadhibiti ili kupunguza athari zinazowakuta wananchi. Hili nimezungumza na kamati ya fedha na mipango na utawala ya halmashauri yetu. Tumetoka kujadiliana, tukaweka mpango unaotekelezeka kwamba tuanze kutenga fedha ili sisi kama halmashauri tuwe na gari letu wenyewe. Kwa sababu tukisema tuwaachie zimamoto walete gari hilo, maana yake inaweza ikachukua muda mrefu. Tumekubaliana hivyo katika mipango yetu ya mwaka wa fedha unaokuja, tutenge hivyo. Lakini wale watu waliounguliwa, sisi tuna mikopo ya halmashauri kule, mikopo kwa ajili ya vijana, kina mama na watu wenye mahitaji maalum. Tunatambua mikopo ile ina vigezo, lakini wale wote wanaofikiri wana vigezo, tunawashauri undeni vikundi, tutawapa fedha kwa sababu fedha ipo. Leo peke yake tu tumetoka kupitisha fedha milioni 263 kwa ajili ya kugawa kwenye vikundi mbalimbali katika jimbo la Tunduma. Na katika hayo makundi wapo hata kundi la bodaboda, tutawapatia pikipiki 20 kuongezea mitaji katika biashara zao.
Kweli naamini ulichokifanya kusema nataka nihamie CCM ili nilete maendeleo Tunduma, hiyo umetekeleza. Kweli unastahili sifa kuwa kweli umetekeleza yale ambayo tunahitaji katika mji wa Tunduma. Ambaye atasema shule hazijajengwa, huyo atakuwa mnafiki. Mimi nimeishi, mimi nimezaliwa, nimekulia Tunduma, najua tunaona mabadiliko. Huu mwezi tunaoenda ni mwezi mmoja ambao ni mgumu na ni mwezi hatari. Tunahitaji ulinzi na usalama masaa 24. Nyumba zimeshaanza kubomolewa, watu wanaibiwa mchana mchana kwenye mitaa. Tunaomba hilo swala kama DC yupo aweze kusimamia, vijana waende kazini wafanye kazi halali, au wengine ambao wanataka kufanya kazi za ovyo ovyo Wapelekwe kama ni nani ni Ilembo, waende tu kwa mujibu wa sheria.
Katika mambo ambayo mara kwa mara nimekuwa nikielekeza vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo polisi kuhakikisha mji wetu wa Tunduma unakuwa salama. Tutaendelea kusisitiza kwamba doria ziimarike zaidi mitaani, na kila tunapopata nafasi ya muhuni yoyote ambaye tunaamini kwamba yeye haishi kwa kipato halali, tutamshughulikia pasipo hofu kabisa, kama wito uliotolewa na huyu kijana. Kwa hiyo nafikiri kama upele kwenye eneo hilo umepata mkunaji. Lakini nitumie jukwaa hili ili tena kusisitiza, na mbunge akiwepo, moja ya wahuni wengine ambao sisi tunawaita ni vibaka, wapo kwenye kundi moja, ni hao wanaitwa makasi. Hatutawaruhusu, hawavumiliki na hawatatushinda.
NewVisionVTC DrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.